Ni tatizo kubwa na litaendelea kuwatafuna waamuzi wa Tanzania kwenye offside. Unajua malalamiko mengi hapo kwenye offside, sijaona kwenye red card ama kwenye vitu vingine. Maamuzi yanayolalamikiwa ni offside na penalty.
Offside na utengaji wa penalty. Kuna penalty huwa zinatengwa hapa, uelewi.
Yes,
Maamuzi yasiyo sahihi.
yeah. Ukija kwenye moja ya changamoto ya maamuzi ni kwenye offside. Mimi offside kwangu nawahurumia wale waamuzi wa Tanzania. Kwa nini? Ile sharpness ya kuamua wakati uangalie mpira unapotoka na umwangalie mtu wa mwisho unayeweza kudhani atakuwa offside.
Tukio lenyewe.
Kuyabalance hayo matukio mawili kwa sasa imekuwa ni ngumu mno. Wakati una detect mpiga mpira kwamba anaweza akapiga pasi kwa huyu, either unaweza ukanyima mtu kwa offside, kumbe alikuwa hajatoka au alitoka, mpira wakati unapigwa alikuwa hajatoka, wewe ukanyanyua kwa wasiwasi wa kutobalance zile sekunde za maamuzi ya mpiga assist na anayepigiwa assist.
Offside.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo kwa wenzetu wameamua acha goli lifungwe, watakuja ku review kwenye teknolojia ya VAR ili wajue.
Kutumia teknolojia.
Kwa hiyo ni changamoto ambazo utatuzi wake kama alivyosema Almas Kasongo, naungana naye kwamba kadri ambavyo muda unakwenda bado changamoto hii, changamoto kwa waamuzi kutumia jicho la mwamuzi pekee ni ngumu. Otherwise sisi tu apply kitu cha kuongeza idadi ya waamuzi iwe kama solution wakati huu ambao sisi hatuna teknolojia ya VAR.
Kuongeza. Yes.
Swala la mafunzo litabaki lingine, swala la hawa wanaopewa mafunzo na kuyafanyia kazi litabaki lingine.
Hapo sawa.
Hata darasani mwalimu anaweza kafundisha wanafunzi 12, lakini watakaopokea mafunzo yake wanaweza kawa 6 mpaka 7. Kwa hiyo wakati mwingine mafunzo yanaweza katolewa, lakini je, hawa wanaopewa mafunzo wamepokea inavyotakiwa? Ukiangalia waamuzi wetu wa Tanzania, matatizo yake yanajirudia kila kukicha. Yaani kila siku tunazungumza vitu ambavyo vinajirudia mara kwa mara. Tunazungumza offside, wakati mwingine maamuzi yasiyo sahihi. Nitatoa tu mifano halisi. Unakuta miaka ya nyuma waamuzi wasaidizi tulikuwa tunaita linesmen. Sasa hivi wanaitwa waamuzi wasaidizi, line 1 na line 2.
Line 1, line 1 na line 2. Line 2.
Lakini sasa hivi ni assistant referee, kwamba
Assistant 1, assistant 2.
waamuzi wasaidizi. Maana yake ni kwamba hawa watu itakiwa wamsaidie mwamuzi wa kati. Lakini inavyoonekana kana kwamba sio waamuzi wasaidizi, kwa sababu inaweza likatokea tukio ambalo wao kama waamuzi wasaidizi ndio wanaotakiwa wamsaidie mwamuzi wa kati kuweza kulipatia jibu. Hatimaye wao wanabaki tu kama wasindikizaji wa mwamuzi. Matokeo yake unakuta mwamuzi wa kati anatoa maamuzi ambayo huenda angeweza kupata msaada kwa mwamuzi msaidizi, yasingeweza kuwa hivyo. Sawa? Juzi tulicheza mechi Simba dhidi ya Singida Big Stars. Ilipatikana penalty kupitia kwa mchezaji wetu Moses Phiri.
Moses Phiri.
Ukiangalia watu walikuwa wanalalamika sana na Prison, sorry, ilikuwa mechi na Prison.
Ilikuwa mechi ya Prison.
Watu walikuwa wanalalamikia sana, walikuwa wanamlaumu yule referee kwamba kwa nini alichukua yale maamuzi. Ukiangalia mchezo jinsi ulivyo, aliyotakiwa kumsaidia mwamuzi kwa 100% alikuwa ni linesman. Kwa sababu linesman ndio aliyokwenda na kwenda na ile move, wewe jinsi vile alikuwa anakimbia anaondoka.
Lakini kwa line 2 au kwa line 1, kwa line 1 kwake mimi naona ingekuwa ngumu kwa sababu itokea upande wa
Ilikuwa line 1 yule.
Ilikuwa upande wa
pili kule.
Sasa engo aliyokuwa nayo linesman na engo aliyokuwa nayo mwamuzi ni bora hata linesman ile tukio angeweza kuliona kuliko mwamuzi wa kati. Kwa sababu mwamuzi wa kati alikuwa nyuma kabisa.
Lakini Mjata
Alikuwa nyuma kabisa.
inawezekana kwa line 1 ile ilikuwa ngumu kwa sababu kulikuwa kuna msongamano wa watu kwenye box. Alafu na yeye yupo chini, tukio halijatokea upande wake, limetokea juu.
Sasa Kasuga, hiyo point unaokuja nayo kama ni hiyo basi tafika kipindi tusiwalaumu waamuzi. Kwa sababu gani? Swala la msongamano wa watu uwanjani ni swala linalotokea kila muda.
Ndio maana
Kwa hiyo kama tutawahukumu kwamba kuna msongamano, maana yake ni kwamba yeah.
Mjata ipo hivi. Mjata ipo hivi. Mwamuzi wa kati naye pia kuna movement ambazo anapaswa kuzifanya ili aweze kuona matukio yote.
Ni kweli.
Kwa sababu kumbuka line 1 na line 2 nao pia wana maeneo ambayo wanaishia, wana
yote. Wana ukomo.
Ni kweli.
ukomo. Kwa hiyo sio kwenye maeneo yote anaweza akasaidiwa.
Ni kweli.
Ndio maana eneo mama la kwanza ambalo tutamkaunti line 1 na line 2 ni offside. Yaani lile mwamuzi wa kati hana uchambuzi kwa waamuzi wasaidizi. Lakini kuna haya ndani atasaidiwa. Lakini mengine movement zake ndizo ambazo zitamfanya aweze kuona matukio yote. Kuna mechi Komba hapa aliingia uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu ulipigwa mpira mrefu, ikawa ngumu kwa mwamuzi wa kati kufika, Komba ndo akaingia ndani kwenda ku close gap kuona.
Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga.
Lakini Kasuga, ukibaki hapo hapo.
Unajua
Sheria inaelekeza kabisa kwamba kutoka mpira ulipo kwenda mwamuzi atakiwa awe yadi ngapi.
Au unaweza kupigwa mpira mrefu kaka.
Umeelewa?
Unaweza kupigwa counter.
Itakiwa isizidi yadi 10.
Siku hizi kinaonana wana assist
Isizidi yadi 10. Lakini unakuta mwamuzi alipo na mpira ulipo mbingu na ardhi. Matokeo yake unajikuta kabisa kwamba anatoa maamuzi ambayo kwanza hana hakika nayo, sawa? Pili ni maamuzi ya kuiumiza timu. Kwa sababu sheria tunaambiwa hivi, kama huna hakika wa kutoa maamuzi ni bora usitoe maamuzi kuliko kutoa maamuzi ambayo yanamwathiri Kasuga.
Mimi kuna article moja nilikuwa na isoma. Ilikuwa mwaka jana kama sio mwaka juzi. Nilikuwa nazungumzia kuhusu swala zima la waamuzi. Vitu ambavyo wanapaswa kuvifanya.
Yeah.
Moja ya eneo ambao nililipitia lilikuwa linasema kuna muda mwamuzi anapaswa kwenda mbali na kufanya homework ya kusoma na kuzijua mpaka tabia ya timu anazoenda kuzichezesha.
Yeah.
Yeah.
Ni eneo mama kweli kweli kwa waamuzi.
Eneo wanachezaje?
Yeah.
Wanacheza mipira mirefu, wanakimbia sana, wanapiga pasi fupi fupi.
Yes.
Lakini pia hata kustadi tabia za wachezaji watukutu wa hiyo timu, wa hizo timu, kwamba nani na nani ni waongo waongo, nani na nani ni wakorofi.
Mchezaji. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda lazima mwamuzi ajue kabisa kwamba leo naenda kuichezesha Yanga, hii Yanga ina Morrison. Bernard Morrison ana tabia gani?
Yeah.
Kabisa.
Maana yake anakuwa anajua kabisa, hii Morrison kaongopa.
Yes.
Kwa sababu kuna wachezaji ambao wanajulikana.
Nachezesha Simba ya Kanuti.
Sasa je, sisi waamuzi wetu wamekuwa wanafanya hivyo vitu? Wanajua Simba anachezaje, Azam anachezaje, tabia za kina Nyoso, tabia za kina Yondani zikoje? Wanajua hayo mambo?
Yeah.
Unajua Ibra, mpira wetu unakuwa saizi. Mpira wetu unakuwa kuanzia kwenye issue ya uwekezaji saizi tunaona mpira unakuwa, vilabu vyetu vinafanya vizuri kimataifa. Naamini pia kwenye sekta hiyo ya waamuzi kuna namna kama na tunahitaji pia muda. Licha ya kwamba saizi inawezekana tukapata maumivu hayo, na mbaya zaidi hayo yanaonekana zikiwa zinacheza timu hizi za Simba, Yanga, Azam. Lakini hata hizi mechi za kina Ihefu huko wakiwa wanacheza labda na Kagera Sugar, bado maamuzi ambayo yanatolewa muda mwingine unaweza ukaanza kuhoji, hivi mtu anafanya hii ni kama professionalism yake au anafanya tu kwa kuwa ametumwa kuja kufanya hiki. Kwa mimi naona bado tuna safari, kwa kuwa tayari tumeshaanza kuona baadhi ya maeneo tumeanza kufanya vizuri kwenye mpira. Nadhani pia hata swala la waamuzi, kwenye issue ya waamuzi vile vile natakiwa ni jambo ambalo tujipe muda. Sawa, wanafanya mazuri lakini wanafanya mabaya. Na issue kubwa sana imekuwa namna gani ambavyo hizi offside zinaamuliwa pamoja na matukio kama ya penalty. Kitu kikubwa ambacho mimi nakitazama, kulikuwa na sababu ya kuona namna gani hata hawa waamuzi wanasaidiwa. Pia wao ni binadamu, sawa, kuna mambo mengine yalitokea kibinadamu, lakini unaangalia hata huko Ulaya watu wameshaona imeshakuwa ni shida saizi kwenye maamuzi, hasa kwenye offside pamoja na matukio ya penalty. Tunaona hadi kwenye matumizi ya VAR kuna shida zinatokea. Utaona mfano goli alilofunga Liverpool dhidi ya Tottenham Hotspur, Luis Diaz.
Luis Diaz.
Imekuja kuonekana baadaye kumbe ni kosa ambalo mwamuzi alikosea, hata VAR nao wakakosea. Kwa kuna muda tutawalaumu sana waamuzi. Nadhani kuna namna sasa tuanze kuona, kwanza tuone kwamba tunaboresha miundombinu yetu ya viwanja, kwa sababu hatuwezi kuanza kusema leo tunafunga VAR viwanja ambavyo kwa kweli
Cooperative VAR siku moja tu ni milioni 7.
itakuwa
Hiyo milioni 7 tunayo ya mechi moja.
ndio hicho sasa.
Hiyo ni kwa kufunga.
Inawezekana tukafanya hivyo, lakini kwanza tuanze na miundombinu.
Bado kununua vifaa.
Kuna baadhi ya viwanja inakuwa ni shida.
Kevin huko naenda mbali sana kaka. Yani huko nakwenda Kevin mbali.
Mimi nadhani idadi ya waamuzi. Mimi
Kwani
Yaani unajua nikwambie kitu
ukiniona, yeah.
okay, tu conclude hivi.
kimoja.
Tatizo letu hasa kwa waamuzi ni hawa wasaidizi au wakati. Kina nani wenye makosa mengi? Kina nani wanaotupoteza maboya mno?
Mimi nadhani ni wote. Hakuna wa kumrushia mwenzake lawama kwamba si nani anampoteza mwenzake.
Ila yule line 2 wa juzi wa
Sababu ukisema
Si
mechi ya Azam na Dodoma, yule kiboko.
ushirikiano waga unanipa uoga. Ushirikiano wa waamuzi kama wanaaminiana kwenye kushauriana huwa ni jambo ambalo linanipaga mashaka sana, kwa sababu kuna ile namna ya kwenda ambapo mwamuzi angehitaji tu usaidizi.
Kwamba mwanangu umepangwa na nani?
Unajua mwamuzi wakati kuna muda anatakiwa kuuliza, si ndivyo?
Ndio.
Lakini huioni hiyo ikiwa kwa sana, yani kwamba mwamuzi kuna utata, ukiona akimshirikisha nani.
Waone wakiongea.
Kuna baadhi ambao wamenunua intercom, nadhani ni wenyewe, sidhani kama ni bodi ya ligi ndo wana provide intercom.
Wamenani karibia mechi zote saizi. Naona wanatumia Intercom.
Yes, kuna intercom, si ndio? Siyaoni yale mawasiliano ya kusema wanalitatua vipi jambo ambalo limeleta utata.
Ile mechi ya Azam na Dodoma uliona?
Yeah.
Yule line 2
Yule alivunda sana hizo.
Yes.
yaani line 2 alisema kwamba ni faulo.
Yes.
Mwamuzi wakati kaondoka, yeye kabaki na kibendera juu.
Ng'ang'ania, hataki kushusha.
Yeah.
Mwamuzi wakati akaenda, nafikiri
Yeah.
Akamfuata.
waliongea, akamfuata, akamshawishi mwamuzi wakati kwamba ile faulo.
Yeah. Yeah.
Na ile ingekuwa ndani ya box ilikuwa tuta. Lakini sisi tumekaa tunaangalia ya kwanza tu.
Yeah.
Hamna, tukasema ile kwamba hamna tuta sababu tulijua ni ndani.
Yes.
Yeah.
Yakuja kurejewa ni nje. Yule mchezaji wa Azam alidive kweupe, lakini huwezi amini. Line 2 alikuwa yeye tu na wachezaji wale wawili.
Yeah. Ndio hicho ninachokwambia kwamba kuna muda
Kasema faulo na haikuwa faulo.
Unajua Ibra, muda mwingine unajua set kama ya waamuzi vile inatakiwa iwe ni teamwork. Namna gani mnaweza mkawasiliana kuamua kwa haraka. Haitakuwa na maana kama unaweza wakawa waamuzi 10 kwenye mechi moja lakini wakawa hawapo pamoja, yani hawawasiliani.
hawasiliani. Yeah.
Sababu yale matukio ya mpira yanatokea ni haraka sana. Kwa hiyo inatakiwa kwanza kuwe kuna mawasiliano, lakini vile vile iwe ni talent, yani wewe unaweza kusimamia hicho kitu. Sio kwamba ni kwa sababu nimeamua kusomea hii sehemu fulani basi nikafanya, lakini kuna muda unaona.
Ilikuwa ni mechi gani ambayo mwalimu wakati mwamuzi wakati mwamuzi wa akiba alikwenda kumsaidia mwamuzi wa kati? Ilikuwa ni tukio.